Na mtazamaji, moja kwa moja hii ni Mulika, na leo tunaitazama kutoka katika kijiji cha Mlebe hapa, na kikubwa zaidi tunaangazia kuhusiana na changamoto ya barabara, na moja kwa moja kwa sasa tutaenda kuwatazama hapa wananchi wakizungumzia pia kuhusiana na changamoto hii, ni kwa namna gani imekuwa ikiwakwamisha katika shughuli zao za kiuchumi. Langu jina ni Mindi Joseph, ambatana nami hadi tamati, na hawa ni wananchi.
Kwa majina naitwa Patrick Chikozo, ni mkazi wa Mlebe. Kwenye barabara kuna changamoto kidogo kwa sababu kwanza madaraja hayapo katika mazingira salama. Yaani ikifika msimu wa mvua kwa madaraja yaliyopo sasa hivi, kama unaenda barabara kuu, barabara ina changamoto kidogo, na pia kwenye barabara yenyewe kuna changamoto pia, mawe ni mengi, yani mkandarasi aliyetengeneza barabara alijaza kifusi chenye mawe zaidi kuliko kifusi ambacho ni laini. Ndiyo.
Pengine kama mwananchi umekuwa ukipata changamoto gani?
Changamoto inapatikana kwenye usafiri kama vyombo vya usafiri, kwa sababu ni vingi vinaharibika kulingana na barabara ilivyo. Maana ukiwa na pikipiki lazima tu hata ikiwa na muda mrefu kwa sababu ya safari za hapa na pale, lazima pikipiki iharibike kwa muda mfupi kulingana na changamoto hiyo ya barabara. Na pia ukiingia kwenye madaraja, ina maana maji yakijaa ina maana yanapita juu. Kwa hiyo inabidi abiria ukifika pale au msafiri lazima usimame mpaka maji yapungue, alafu ndo upite.
Na hii changamoto imekuwepo kwa kipindi gani?
Ni zaidi ya miaka, kwa upande wa madaraja ni miaka mingi, zaidi ya miaka 10. Ila kwa upande wa hiyo wa barabara ilifanyiwa maboresho, lakini haijawa bora zaidi kulingana na uhitaji wa matumizi ya sasa hivi ya barabara.
Kutokana na changamoto hii sasa, unaiomba nini serikali?
Kulingana na changamoto hii, naiomba serikali ifanye utatuzi wa hii changamoto ya barabara. Yaani kwamba watafute mkandarasi ambaye anaweza akatufanyia maboresho kwenye hii barabara, ili kama usafiri basi watu waweze kupita vizuri na salama.
Kwa majina naitwa Elika Mjendelwa, ukipenda niite mtaalamu wa kurekebisha ndoa zilizoteteleka. Nafanya vyema maeneo ya Mlebe hapa.
Tuzungumzie kuhusiana na changamoto ya barabara, ukiwa ni mwananchi unaizungumziaje?
Kwa kweli barabara yetu sio nzuri. Barabara yetu ina shida, imeharibika. Yaani hata usafiri inapelekea watu tunasafiri kwa shida, tunakuwa kama tunaogopa, hasa ukipanda pikipiki.
Na hii changamoto pia imekuwepo kwa kipindi gani?
Hii changamoto imekuwa ni ya muda mrefu. Barabara inatengenezwa lakini haitengenezwi kiufasaha. Inatengenezwa lakini muda mchache tu kama miezi miwili mitatu basi inaharibika tena.
Na imekuwa ikikwamisha kwa namna gani shughuli zenu za kiuchumi?
Inakwamisha kwa sababu wakati mwingine hasa kipindi cha masika magari halipiti. Kwa hiyo hasa sisi kama wafanyabiashara tu wadogo tunapata changamoto kubwa kutoka hapa hadi barabarani Chinangali, tunapata shida. Basi biashara zetu haziendi, maana kuna wakati mwingine mtu unashindwa, maana kwenye pikipiki kuna nauli kubwa, ni bora kwenye gari. Sasa gari linakuwa halipiti.
Kwa majina naitwa Chana Julius Chana, ni mkazi wa hapa kijiji cha Mlebe.
Ukiwa ni mkazi wa hapa, unazungumziaje kuhusiana na changamoto ya barabara?
Barabara yetu sio nzuri sana na sio mbaya sana, changamoto zipo kwenye barabara na kwenye jamii nzima kiujumla.
Na hii changamoto ya barabara imekuwa ikiwapa shida gani kama wananchi?
Shida hususan barabara yetu ina mawe sana, hususan wapitaji wa pikipiki, baiskeli na hata magari, japo magari wenzetu kidogo sio changamoto sana, lakini sisi changamoto yetu wapitaji wa pikipiki, waendesha pikipiki imekuwa ikileta ajali sana kwa sababu mawe ni makubwa. Kwa hiyo endapo taa yako itakuwa kidogo haioni, kwa hiyo utakuja shangaa umepanda jiwe na watu wanapata ajali wanaanguka. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba sana serikali kama ina uwezekano basi tutengenezee hii, haipo kwenye uharibifu mkubwa sana, isipokuwa changamoto ni kuitengeneza, kuchukua kifusi na kufukia mawe yaliyopo.
Na imekuwa ikikwamisha kwa namna gani shughuli zenu za kiuchumi?
Shughuli zetu za kiuchumi, kwa sababu sasa hivi kila jambo linahitaji usafiri. Kwa hiyo ili uweze kupata kitu au uweze kupeleka bidhaa sehemu au kuirudisha nyumbani au kuitoa nyumbani kupeleka mjini, kwa hiyo inatumika sana hususan barabara. Kwa hiyo serikali ingeangalia sana sana juu ya utengenezaji wa barabara.
Naitwa Margaret Michilewa, ambapo ni mkazi wa kijiji cha Mlebe.
Shida kwa barabara kwa kweli ni mbovu, barabara mbaya, imekaa vibaya, magari yanatembea yeye yanatikisika kama nini. Tunaomba tu kama kuna uwezekano tupate msaada ili tuchangie na wanakijiji tutengeneze barabara yetu.
Na hii changamoto ya barabara imekuwepo kwa kipindi gani?
Kipindi cha masika, mvua inaponyesha, basi ule udongo unamomonyoka wote, inabaki mamawe kama yale pale.
Na imekuwa ikikwamisha kwa namna gani shughuli zenu za kiuchumi?
Nakwama kwa ajili ya nani, maendeleo hamna.
Swala la barabara, changamoto ya kwanza kabisa walituletea kifusi, lakini kile kifusi kina mawe na hakikushindiliwa vizuri. Kwa hiyo walivyoweka kifusi, mvua ilivyonyesha, yani barabara imekuwa ni mawe mawe mtupu. Kwa hiyo tungeomba serikali ije itufanyie mpango tena, itengeneze kifusi, imwage kifusi na ishindilie ili barabara iweze kupitika kiulaini. Mfano ukija na gari hapa, yani kutembea kwa gari huwezi, kwa sababu muda wote unawaza gari kugonga jiwe kufanyaje. Wa pikipiki ndo kabisa mpaka inafika hatua tuna watu wanapita njia nyingine za polini ili mradi wafike wanakoenda kwa sababu ya changamoto ya barabara. Na swala la madaraja, yani madaraja yetu pale kwa kweli yana changamoto. Mvua zikinyesha tu maji yanapita juu, inafika muda mnakuwa mnasimama mnasubiri maji yafanyeje, yapite ndipo mwanze kupita. Kwa hiyo na hiyo ni changamoto.
Na mtazamaji, moja kwa moja umewatazama wananchi wa kijiji hiki cha Mlebe wakizungumza pia kuhusiana na changamoto ya barabara. Na moja kwa moja kwa sasa tunaungana na mwenyekiti wa kijiji hiki pia tuzungumze naye, pengine hadi sasa kafanya nini kuhusiana na changamoto hii.
Majina yangu naitwa Joseph Mpilimi, mwenyekiti wa kijiji cha Mlebe. Changamoto ya barabara tulishaongea na mheshimiwa mbunge ambaye pia ni naibu waziri TAMISEMI, ndugu Deogratias Ndejembi, amesema kuanzia wiki la Jumatatu ya kesho kutwa ataanza kulifanyia kazi kwa upande wa barabara.
Pengine hii changamoto imekuwa ikikwamisha kwa namna gani shughuli za kiuchumi za wananchi wako?
Changamoto ya barabara imekuwa ikikwamisha hususani wananchi wanaposafiri kutoka hapa mpaka Dodoma mjini kwa gharama kubwa. Tofauti na barabara ingekuwa vizuri, maana yake magari yataingia na wananchi watakuwa wanaenda kwa gharama nafuu. Lakini kwa sasa wananchi wanaenda kwa gharama kubwa kwa ajili ya changamoto ya barabara.
Umesema umeshaongea na mbunge, pengine hii barabara tutarajie kwa siku zijazo itakuwa kwenye kiwango cha lami.
Hapana, kwa kiwango cha lami si sahihi, ila kwa kiwango cha changarawe. Na nafikiri ujumbe ulishafika hata kwa meneja wa TARURA, tukaambiwa kuanzia wiki la kesho kutwa Jumatatu wataanza kulifanyia kazi.
Pengine kuna wananchi wanaweza kuwa wanajiuliza kwamba ni nini hasa kinachopaswa kufanyika kwenye ile barabara.
Na barabara kinachotakiwa kufanyika ni kukwangua yale mawe na kushindilia.
Pengine wakati wanatengeneza hawakubaini kwamba haya mawe yataleta changamoto kwa wananchi.
Mwanzo ilitengenezwa hapakuwepo na mawe isipokuwa kifusi kilichowekwa, baadhi ya sehemu kulikuwa na mawe. Mawe yalizidi, lakini kwa sasa hivi nafikiri wiki lijalo kama alivyosema mheshimiwa mambo yatakaa sawa. Kwa upande wa barabara, ningeishauri serikali itafute mdhabuni mwenye uwezo wa kutengeneza kiwango kizuri cha barabara ili matengenezo ya ukarabati wa barabara usio wa mara kwa mara kila mwaka. Kwa sababu ukiangalia hii barabara ilitengenezwa mwaka jana na mwaka huu imeshaharibika. Tena pia inahitaji matengenezo. Kwa hiyo ningeshauri meneja wa TARURA angalie mdhabuni mwenye uwezo wa kutengeneza kiwango cha juu kidogo ili matumizi ya barabara yaendane kwa usahihi.
Pengine ukarabati umekuwa ukifanyika kila mwaka, si ndio?
Ilikuwa bado haijawahi kutengenezwa, niseme kuchongwa na greda toka kijiji hiki kimeanzishwa. Mwaka jana ndio ilikuwa mara ya kwanza. Na mwaka jana wametengeneza, tena mwaka huu Inajirudia pale pale.
Ni namna hiyo pia umewatazama wananchi, lakini pia kwa upande wa mwenyekiti wa kijiji hiki cha Mlebe pia umemtazama kuhusiana na jitihada ambazo amezifanya hadi sasa kuhakikisha kwamba anatatua changamoto hii ya barabara. Barabara hii ni kukumbushe tu kwamba imekuwa ikifanyiwa maboresho kila mwaka, pengine tungoje kuona je, maboresho ambayo yatafanyika kwa awamu hii yatakuwa ya namna gani na yatawafanya pia wananchi kuweza kufanya shughuli zao za kiuchumi pasipo kupata shida yoyote. Nahitimisha katika Mulika kwa leo.